Karibu Final Media TV. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Pia usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.
Unaona, wanasema vyama vingine sio vya upinzani, ni vibaraka, except sisi. Who are you? Who are you to judge others? Who said you are better than others? Ukuu huu amewapa nani? Jana kwenye hizo mambo zao, sijui ndio za mimi sijuagi hizo vitu. Kuna mtu alinipa tu ID yake nikaingia. Mtu anadirika anasema kabisa Kigogo asingekuwa hapo kwa sababu ya kwetu sisi. Do you know me? Do you know where I'm coming from? Do you know what cause I'm fighting for? You know nothing. You know nothing about these things. Hamuoni mtu yoyote kwenye hii nchi. Even wanachama wenu hamuwaoni. That's why they cannot stand with you for some of the very critical things that the leaders of that party, they want them to stand for. You're not owning anyone. Hamjajipa ukuu huo. Na haya ni mambo ambayo yamechukiza. Mtu anasema kwamba amekuwa hivi because of us. Guys, I'm self-made. And I grew to where I am because of what I was believing wakati wa kipindi cha Magufuli. And everyone knows. Tulikuwa tunapambana naye kwa sababu freedom of expression, it was not there. It cannot be the same tune that you guys, you want people to dance because of your political ambitions. You cannot use the same bullet ambazo mlikuwa mnampiga nazo Magufuli to Mama to Samia. You cannot do that. If you do that, then that is hatred. That is not opposition. Hiyo maana yake mnachukia chukia watu tu. It cannot be that. Mtu unasema huyu tunamuoni sisi tumemfanya alivyo. Naongea hapa, mtanisaidia hawa ndugu zangu, mtawauliza. Can you ask any one of them kama amesha kunipa hata shilingi 200 kwamba hebu weka vocha? Yes, you are owning me. Sasa haya ni mambo ambayo yakiachwa yatakuwa yataaminika ni kweli. Na mawazo ya hivi, mtu akifikiri kwamba anakuown, ikafika mahali huamini ambacho anakifanya kwamba ni sahihi, departure yake inakuwa namna hii. Kuna mtu anafika mahali anazungumza kwamba huyu anatupinga sisi kwa sababu TC wamempa hela, CCM wamempa hela. Guys, mimi kama ningekuwa mtu wa kupokea hela, ningeshamuuza mwenyekiti wenu long time ago. And you need to understand that. And the fact mwenyekiti wenu can take a phone, call me as a fact, mwenyekiti wenu can deliberately ask me things ambavyo nafikiri naweza nikamshauri on certain things ambavyo mnavifanya huko online. I deserve that respect. Ningemuuza mwenyekiti wenu. Rai yangu kwenye hili, you're not owning anyone. And kwenye mambo haya, stop thinking mmeshikilia destiny ya watu. Nilifadhaishwa sana jana na Lema anazungumza kwamba hakuna mtu aliyepingana na CHADEMA akasurvive. Na haswa hili ndio nimesema niliseme, Watanzania hawa wajue survival kwa sisi tunaosoma sayansi, maana yake having a living on a certain living organism. Hiyo ndio tunaita survival. Someone is surviving. Kwa unapotoka kiongozi wa chama kabisa anaongea kwamba huwezi ukasurvive, I can say this is a threat to life, na ametoa deadline. You cannot finish 3 weeks, you will not survive. Mimi nalindwa na Mungu. Lema, you cannot predict my destination. CHADEMA, you don't own the destination ya mtu yoyote kwenye nchi. If you kill people, kama mmezoea kuua watu, I can guarantee you, a living God is protecting people who are standing to protect other people. I'm prepared. But I guarantee you, if I will not survive within 3 weeks, the last thing that I will do, I will die while I'm smiling and loving the people of this country ambao mnawa mislead. Na mnawa mislead kwa sababu hamtaki mwambie ukweli. Mtu akiwaambia ukweli anakuwa adui yenu. Kwa hiyo nimesema hii, Naomba ifahamike kwamba kuna threat and imekuwa very direct. Sasa sisi ni watu ambao tunawasiliana na mamlaka hizi, it will be communicated huko aliko Lema, labda clarify, aondoe hii hofu, lakini threat to life kwa mtu, it will put him into task. Imezungumzwa kwenye kitu ya jana on the similar note which I want to clarify as well, kwamba mimi nimekuwa whistleblower na wao wananisaidia, wananipa information. Sikumbuki lini, sikumbuki lini. Mwenyekiti wao anatishiwa mabunduki huko na wakina huyu mtoto yuko gerezani si nani, wakamuuliza nani alimwambia. Mwenyekiti wao watu wana print ma ballot paper hapo Jamana, wakamuuliza mwenyekiti wao nani alimwambia. Sasa kuna vitu vingine wanalazimisha tuseme, tusingepaswa kusema, lakini we have to tell people of this country to understand what kind of party or what kind of people we interact now. Okay, be that as it may, sijawahi kuona chama chochote duniani kinasema hadharani kwamba kitamtengeneza whistleblower wa kwao ambao wanaweza kumcontrol. Whistleblower hatengenezwi na chama cha siasa. Whistleblower anajitengeneza, na hakuna whistleblower duniani ambaye identity yake inajulikana. Hayupo. If you guys mnafikiri mtaongea hizo utopian kind of argument, tokeza tukuone si na nini, mimi siko kwenye harusi hapa kwamba watu wanione. And by the way, I'm very handsome for those who have met me. Very handsome. Sasa jitokeze ndio tupige picha. Mimi mngenijua mimi mngeshaniuza. I know that for fact. And I've been warned. Kwa hiyo play very smart. Kwa hiyo mnapoanza kusema vitu hivi vinatuirritate to the extent CHADEMA watengeneze whistleblower wao, maana yake ni kwamba awapige CCM wakikosea, ACT wakikosea, lakini kwa kuwa mnamcontrol nyie asiwaseme. Hamwezi mkaongoza nchi, hamwezi mkapewa madaraka kama hizo ndio sentiment zenu. Nimemaliza hili. Ya pili, unapong'ang'ana kwamba sisi ni chama kikuu, kwa wabunge wapi? Kwa representation ipi? Kwa namba ipi? Tukisema yanaanza matusi na nini. Sasa ndio mna wanachama wengi sana kama mnavyosema, ambao nafikiri wanakuwa misleaded, wanaanza kufanya vitu vinakuwa personal. Convert that number ya wanachama wenu waende kuwa representation bungeni, sio maneno ya mdomoni. You cannot tell me kwamba tuna watu milioni 10. I need to show what are the results. And the failure to understand this ndio inatuleta kwenye hii maisha yake ambayo tuko nayo. Regrettably, you cannot barricade others because of your political ambitions. This is wrong. And if you don't want to listen to criticism, then that's a very serious syndrome. And as a politician, mature politician, you need to understand you are not insulated to critic. Tunavyowapinga CCM, tunavyowapinga ACTs, tena wana ngozi ngumu kweli ACT. It has to be the same. Sasa kwa nini nimesema haya? Kumekuwa na migongano. Mimi hizi sio mambo zangu, sifanyagi vitu hivi sababu we have a lot of stuff to do. Lakini kumetokea mikanganyiko, yameongelewa maneno mengi sana ambayo yamefika mahali yanaanza kuaminika. Tunadhani hatima ya harakati za Tanzania na ajenda za wanasiasa wa Tanzania zina collide, then zinaleta shida very serious. Na nitaisema hivi, wanasiasa kokote duniani kazi yao ni moja tu, they are fighting for opportunity to rule citizens. Hicho ndio wanachokitaka, hawana kingine. Wanataka wachukue madaraka, waongoze, na wanaongoza ni watu.
Karibu Final Media TV. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe.